Surat At-Tin imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu anaapa katika sura hii kwa matunda mawili yenye baraka na pahala pawili pazuri, ya kwamba yeye hakika amemuumba mtu kwa njia kunjufu kabisa, kwa kumkamilishia akili na uwezo wa kutaka na kutotaka na mengineyo katika sifa za ukamilifu. Kisha aya zikataja kuwa mtu hakusimama kwa mujibu wa alivyoumbiwa, bali akateremka kwa daraja mpaka akawa wa chini kabisa, isipokuwa walioamini na wakatenda mema kati yao. Hao Mwenyezi Mungu amewakunjulia vipawa. Kisha sura imewageukia kuwakemea wanaokadhibisha kufufuliwa baada ya kudhihiri dalili zote za uwezo wa Mwenyezi Mungu na habari za hikma yake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Wat-tini waz-zaytun
Na hapa kwa tini na zaituni,
wa turi sinin
na kwa mlima wa Sinai,
wa hadha al-balad al-amin.
na kwa mji huu wenye amani.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Bila shaka tumemuumba mtu kwa umbo lililo bora kabisa.
Thumma radadnahu asfala safilin.
Kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini.
Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun.
Lakini wale walioamini na wakatenda mema, hao watapata ujira usiokwisha.
Fama yukadhibuka ba'du bid-din.
Basi ni kipi baadaye kitachokukadhibishia malipo?
Alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Kwani Mwenyezi Mungu si mwadilifu kuliko mahakimu wote?